Anamwangaliaje mzaliwa wa kwanza? Sasa nimeshakwambia mzaliwa wa kwanza anawezekana wa tumbo, womb, anawezekana wa wokovu, salvation, anawezekana wa utumishi. Mungu anamtazamaje? Mambo machache ambayo nataka nikupe Mungu anavyomtazama mtoto au mzaliwa wa kwanza. Mungu namba moja, Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama nguzo. Maana yake nini? Kama we ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako, kwa tumbo, kwa wokovu, kwa utumishi, Mungu anakuangalia kama nguzo. Samsoni alivyofeli kazi yake aliyopewa na Mungu, akazungumza umbea kwa Delila baada ya kuwekwa kwenye mapaja ya Delila. Baada ya kupofuka muda mrefu, siku ameanza kuona, alipelekwa kwenye sehemu ambayo inaitwa arena. Kama sasa hivi zinaitwa arena. Wanafanya maonyesho, watu wengi wanakaa wanafanya maonyesho fulani au wanaangalia ngumi. Wakamweka katikati pale kwa sababu ni kipofu ili aweze kufanya vituko, watu wamelipia wanaangalia mtumishi wa Mungu Samson. Mungu akamkumbusha akamwambia, hawa watu unaweza ukatoka nao wote, ukafa nao wote. Ile ndio inatoka suicide ya kwanza kutokea kwenye ulimwengu, inatoka suicide. Si unafahamu kuna watu wanatoka suicide bombers, wale wanajivisha mabomu wanaenda wanakufa na watu. Samsoni aliamua kufanya hiyo dili, akaenda kwenye nguzo mbili zilizobeba lile jengo, akakaa katikati, wao wakijua ndio yuko ni mojawapo ya sehemu ya maonyesho. Akakomaa na zile nguzo mpaka akavunja. Kwa nini alienda kwenye nguzo? Kwa sababu nguzo zilikuwa zimebeba jengo zima. Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama nini? Nguzo. Maana yake nini? Familia yako inakutegemea wewe kuliko mtoto mwingine yoyote. Maana yake wadogo zako na kaka zako wanakuangalia wewe, hata kama wewe hujui wanakuangalia wewe. Kwa nini? Wewe ni nguzo. Vitu vyote vimeegemea kwako. Maana yake nguzo ikilainika, nguzo ikiyumba, nguzo ikivunjika, jengo limefanya nini? Vunjika. Kama wewe ni firstborn wa tumbo, wa kuzaliwa, wa utumishi, unajiangalia kisleki kisleki, kijinga jinga, badilisha mindset yako. Wewe ni nini? Ni nguzo. Jambo la pili ambalo Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza, Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama msingi. Wanaofuatia wanatakiwa wajenge juu ya huo msingi. Yesu akasema mimi ni jiwe kuu la wapi? Na ndio maana kwenye familia nyingi utakuja kugundua mzaliwa wa kwanza akifeli maisha, wale wanaofuata wanafeli maisha. Kwa nini? Mungu anakutazama wewe kama msingi. Maana yake amekupa nafasi ya wanaofuata wajenge juu ya huo msingi. Ukienda kwenye nchi ambazo mzaliwa wa kwanza anatunzwa kama mzaliwa wa kwanza, hata elimu anayoipewa ni tofauti na wale wengine. Kwa nini? Wanaweka foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipopata nafasi ya kwenda chuo kikuu, ndio nikaanza kuona na wadogo zangu huku chuo wanaanza kubadilisha mawazo, wanawaza nao chuo kikuu. Walikuwa hawazi hicho kitu. Nilipoenda masters, nikaona nao wameanza kubadilisha mawazo, wanaanza kuwaza kusoma degree ya pili. Nikaja nikagundua ni kwa sababu mimi ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wanajenga, they building upon. Nenda kwenye familia ambayo mzaliwa wa kwanza ni addict. Hata hamasa ya wale wengine haipo. Ukimwangalia unasema blaza mwenyewe kafeli, sister mwenyewe kazalia nyumbani. Ndio maana wazazi wengine ukiwa mzaliwa wa kwanza au umeokoka, wanakutazama kwa tofauti, wanategemea hata harusi yako iwe tofauti. Kwa sababu ukifanya tofauti umewafelisha na hawa. Wanaweza wasikua, hususan wale waliozaliwa wa kwanza kwa wokovu, wanaweza wengine wakawa na kudharau dharau, lakini deep down moyoni mwao wanakuangalia kama kioo. Jambo la tatu, Mungu anamtazama mzaliwa wa kwanza, Mungu anamtazama mzaliwa wa kwanza kama modo, maana yake mfano. Mungu anamtazama mzaliwa wa kwanza kama mfano. Modo. Maana ya modo ni nini? Njia, direction, GPS, dira.
Modo, yaani yeye ndio ana set pace, yeye ndio anatengeneza mwendo, twende wapi. Akikata wengine wanakata, akinyoosha wengine wananyoosha. Ndio maana ya mtu mzaliwa wa kwanza. Modo ni sawa sawa ukiwa umepotea sehemu alafu ukamwambia bodaboda shingapi kunipeleka, akamwambia 1000. Akienda mbele, yeye ndio modo. Ndio Mungu anavyomwangalia mzaliwa wa kwanza. Maana yake nini? Huwezi kwenda ukampita. Kwa nini? Yeye ndio anajua unakwenda. Akikata unakata, akisimama unasimama. Imagine bodaboda anakuongoza alafu amesimama, wewe unapita. Hata yeye lazima ashangae, kuna mtu hapa au kuna changamoto. So huwezi kujua, yamkini amesimama ili akwambie nenda taratibu, hapo mbele kuna daraja bovu. Ndio Mungu anavyomwangalia mzaliwa wa kwanza, ni mfano. Maandiko anasema mkimtazama Kristo mwenye kuanzisha mwenye kumaliza. Kuna mtu ananielewa? Sasa jiulize, kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, jiulize, je, kweli wewe ni mfano? Namba 4, Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama lango. Mungu anamwangalia firstborn wa tumbo, wa wokovu, wa utumishi. Anamwangalia kama nini? Lango. Maana yake nini? Lango kokote, lango lina kazi mbili: kufungua au kufunga. Ndio kazi ya lango. Sasa lango lina kazi mbili, kufungua au kufunga, kufungulia au kufunga. Sasa linafunga au kufungulia vitu vya aina mbili. Lina uwezo wa kufunga vibaya au kufungulia vibaya. Sasa Mungu anakutazama wewe kama lango. Maana yake kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye jamii yako, Mungu amekupa mandate, mamlaka ya kuweza kufungulia vizuri au vibaya. Ndiyo maana firstborn ni vizuri atritiwe kama kitu cha kiroho, iwe firstborn wa tumbo, wa wokovu au wa utumishi. Kwa nini? Yeye ni mlango, ana uwezo wa kufungua vibaya vikapita kwa watoto wengine. Ndiyo maana mtoto wa kwanza au yoyote ambaye ni kioo kwenye familia kwa kuzaliwa au kwa wokovu au kwa utumishi, akiruhusu certain spirit kwenye familia inaendelea. Kwa nini? Yeye ni mlango. Akizuia certain spirit haiendelee. Kwa mfano, akisoma vizuri akafaulu, amefungulia literacy, ameondoa upumbavu, ameleta uelewa. Unashangaa wengine wote wana develop kiu za kutaka kuendelea, kutamani kusoma. Akifeli kafunga, akazalia nyumbani kafunga, mlango wote wa ndoa, harusi, kwisha habari yake. Wengine wanaweza wakapenya, lakini kwa shida. Nazungumza hivi ili kwa sababu tuko katika nyakati za maombi na katika wiki ya maombi, ukijichunguza kuna vitu wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa maana zile tatu umevifungulia vikaingia ambavyo sio vya kimungu. Ni wakati wako kutumia hizi siku kuhakikisha unafunga na kufungua vitu vipya katika jina la Yesu. Lazima kutumia hizi siku kuhakikisha chochote ambacho unafikiri kwa kutokujua ulikifungulia au kama msingi kilijengwa juu yako ambacho sio cha kimungu, ni kuhakikisha tunatumia damu ya Yesu kuvunja ili tujenge na tupande kitu kingine kipya. Bwana asifiwe sana.